Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Aliyekuwa mchezaji nyota wa kriketi Imran Khan amedai ushindi katika uchaguzi mkuu huku kukiwa na madai kutoka kwa wapinzani wa kuwepo kwa wizi wa kura. Na huko Zimbabwe kumekuwa na mchuano mkali baina ya Rais Emmerson Mnangagwa na kiongozi wa upinzani Nelson Chamisa kabla ya uchaguzi wa Jumatatu. Ujenzi wa reli ya kwanza mwendokasi nchini Kenya wakosolewa na wanaharakati kwa kuwa tishio kwa wanyamapori wanaovutia watalii chungu nzima duniani kote.
Na katika michezo, juhudi za kujisafishia jina kwa wanariadha. Katika maandalizi ya mashindano ya mbio za bara nchini Nigeria, wanariadha wa Kenya wachukua kiapo kutogusa dawa.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Mchezaji kriketi wa zamani maarufu nchini Pakistan Imran Khan amedai kupata ushindi katika uchaguzi mkuu. Katika hotuba yake ya moja kwa moja kwa njia ya televisheni, Bwana Khan amesema Mungu amempa fursa kutimiza ndoto yake ya kisiasa. Pia ameuomba upande wa upinzani kuungana naye katika kuiendeleza Pakistan na ameahidi kuiunganisha nchi. Matokeo yasiyokamilika yanaonyesha Bwana Khan anaelekea kuwa waziri mkuu na chama chake kitakuwa ni chama kikubwa pekee bungeni. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Sherehe za usiku wa manane kwa wafuasi wa Imran Khan. Matokeo yasiyokamilika yaonyesha mgombea wao anaongoza. Watu hao wanamthamini kupita kiasi mchezaji kriketi huyu wa zamani na wanahisi kuwa nchi inaelekea kupata mabadiliko. Mwenyewe amedai kupata ushindi na anashukuru wafuasi wake.
10 तकरीबन थ्रेट थी Suicide attacks की, मैं उन सबको आज
Nataka kuwazungumzia wajumbe wa chama changu. Tumekuwa tukipata vitisho vya ulipuaji wa kujitolea mhanga katika karibu maeneo 10.
खराज तहसीन पेश करता हूँ। सब चीज़ के बावजूद हम ये इलेक्शन लड़े और अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं, आज हम कामयाब हुए और mandate मिला।
Nataka kuwasifu na kuwashukuru kwamba licha ya yote hayo tumegombea uchaguzi huu, na namshukuru Mungu kwamba tumeshinda na tumepata mamlaka haya.
अब मैं सिर्फ मुख्तसरन ये बताना चाहता हूँ।
Lakini serikali bado inakataa kushindwa. Wafuasi waziri mkuu wa zamani Nawaz Sharif, ambaye sasa yuko gerezani, wamesema hili ni shambulizi dhidi ya udemokrasia. Ndugu yake Shehbaz amesema anakataa kabisa matokeo na anasema kulikuwa na wizi wa kura. Wakati wote wa kampeni kumekuwa na shutuma nyingi kwamba jeshi la Pakistan lenye uwezo mkubwa limekuwa likimpendelea Imran Khan. Miaka 26 iliyopita Imran Khan alikuwa shujaa wa taifa akiongoza timu ya kriketi ya Pakistan katika kombe la dunia. Akipenda sana maisha ya starehe na anasa. Alimuoa mtoto wa kitajiri nchini Uingereza, Jemima Goldsmith. Alikuwa mke wake wa kwanza kati ya wake zake watatu. Lakini mwanasiasa huyo hivi sasa ni mtu aliyebadilika kabisa. Amekuwa akifanya kampeni dhidi ya ufisadi. Pia ana uhusiano wa karibu na wanazuoni wenye msimamo kali wa kidini. Hata watu wakampa jina Taliban Khan.
Figures in Pakistan have a genuine constituency.
Msimamo mkali nchini Pakistan ni kitu kilichojikita na wala hakipuuziki.
However, much one wants to ignore them, they cannot be. Imran Khan has to work with them.
Huwezi kukwepa.
He has a working relationship with them, just like all the opposition.
Imran Khan imebidi afanye kazi nao.
He's no different.
Uhusiano wao wa kikazi kama wanavyofanya wapinzani wote, yeye hana tofauti.
Same with the military. The military is extremely important in Pakistan. It's a state of war on its western border and a huge enemy of India.
Kama jeshi pia, jeshi ni muhimu sana, hasa ukizingatia hali ya kivita katika mpaka wake wa magharibi na adui mkubwa wa India.
So any prime minister like Imran Khan, like Benazir, has to work with
Chama cha Imran Khan kinaelekea kushinda viti vingi bungeni. Sio ushindi wa kishindo, lakini ni wa kutosha kabisa kuweza kuunda serikali ya mseto. Lakini waziri mkuu mpya wa Pakistan anakabiliwa na changamoto nyingi, uchumi uliofifia na wapinzani wengi tu wa kisiasa. Suluma Kasim, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Polisi wa Ethiopia wanasema meneja wa mradi wa ujenzi wa bwawa ambaye alikutwa amekufa ndani ya gari lake mjini Addis Ababa alipigwa risasi kichwani. Mradi aliongoza umekuwa na utatanishi. Polisi wanasema bastola ilikutwa ndani ya gari lake. Simegnew Bekele alikuwa mhandisi mkuu na akionekana kuwa mkuu wa bwawa kuu la Renaissance, mradi utakaogharimu dola bilioni 4 ambao unatoa nishati kutoka mto wa Blue Nile.
Waziri mmoja wa serikali ya Ugiriki anasema maafa ya moto wa nyika mkubwa kabisa yaliongezeka kutokana na wakazi katika maeneo yaliyoathirika vibaya sana. Panos Kamenos, waziri wa ulinzi, aliambia BBC kwamba watu wa Mati, pahala pa watalii, walijenga nyumba karibu na maeneo ya msitu na hivyo kuzuia njia za kukimbilia. Bwana Kamenos alikabiliwa na manusura wenye hasira ambao walisema serikali ilichelewa kuanza uokoaji. Hakimu wa Uingereza ametupilia mbali ombi la BBC la kukata rufaa ili kupinga hukumu ya kesi kuhusu kutangaza mambo binafsi ya mwimbaji Cliff Richard. BBC imeridhi kulipa zaidi ya dola milioni 1 kufidia gharama za kesi kwa Sir Cliff baada ya BBC kutangaza msako uliofanywa na polisi katika nyumba ya msanii huyo. Sasa tuelekee nchini Zimbabwe, tuangazie kuhusu uchaguzi. Kampeni kali zinaendelea nchini humo kabla ya uchaguzi mkuu kufanyika Jumatatu ijayo. Rais Emmerson Mnangagwa na chama kinachotawala wanatarajia kuimarisha nafasi zao baada ya kumwondoa Robert Mugabe madarakani mwezi Novemba mwaka jana. Lakini utafiti uliotolewa hivi karibuni unaionyesha kuwa mchuano ni mkali, huku chama kikuu cha upinzani kikipata nguvu zaidi. Sophie Ikenye anaelezea kwa nini uchaguzi huu unafanyika ukiwa na mambo mengi kwa mara ya kwanza.
Huu ni uchaguzi wa kwanza tangu kiongozi wa muda mrefu Robert Mugabe aondolewe baada ya kukaa madarakani kwa miaka 37. Ni mara ya kwanza kwa miaka 16 kwa waangalizi kutoka nchi za magharibi kufuatilia upigaji kura baada ya kupigwa marufuku wakati wa utawala wa Robert Mugabe. Na pia ni kwa mara ya kwanza daftari la wapiga kura linalotumia mfumo wa kielektroniki litatumika kwa wapiga kura zaidi ya milioni 5. Na ni mara ya kwanza kwa wale wanaoitwa wageni wataruhusiwa kupiga kura. Msururu wa wagombea urais ni mrefu zaidi na wagombea 23 wanawania nafasi hii. Lakini inaonekana kuwa wagombea halisi wanaotaka kwenda ikulu ni wawili. Rais aliyeko madarakani mwenye umri wa miaka 75, Emmerson Mnangagwa wa ZANU-PF atapambana na Nelson Chamisa mwenye umri wa miaka 40 wa chama cha MDC Alliance. Rais Mnangagwa yuko makini kuwepa kivuli cha Mugabe. Kauli mbiu yake tangu ashike madarakani ni Zimbabwe iko wazi kwa biashara. Chamisa kwa upande wake ni mbunge asiyemuoga. Vuguvugu la vijana linalojiita Kizazi cha Mapatano kinampigia kampeni kikisema matarajio ya vijana yamenyongwa na kizazi cha zamani. Wakati nchi nyingi zinazoendelea zinajenga uchumi, kwa Zimbabwe si suala la kawaida kwa sababu ya upungufu sugu wa sarafu ambao ulizuia makampuni ya biashara kununua bidhaa nje wanazozihitaji au kuuza nje. Ukosefu wa ajira unatajwa kwa zaidi ya 90%. Wasiwasi mkubwa ni jeshi, na iwapo Zimbabwe inaweza kuendesha uchaguzi huru na wa haki utakaokuwa halali. Huko nyuma, uongozi wa jeshi ulijulikana kama unaoingilia nchi ya kiraia na masuala ya uchaguzi. Hakuna shaka uchaguzi huu utafuatiliwa kwa makini na mataifa mengine yanayopakana na Zimbabwe, hasa mshirika wake mkubwa Afrika Kusini. Inakadiriwa ni kati ya watu milioni 2 hadi 3 ya Wazimbabwe wanaoishi na kufanya kazi Afrika Kusini. Dunia kwa jumla inasubiri kwa hamu kuona ikiwa Zimbabwe itarejea katika utukufu wake wa zamani.
Naam, ni Sophie Ikenye hiyo. Basi kama mlivyosikia, wananchi wa Zimbabwe watapiga kura siku ya Jumatatu ijayo katika uchaguzi wa kwanza tangu kiongozi wa siku nyingi wa nchi hiyo Robert Mugabe alipopinduliwa. Ushindani mkubwa ni baina ya Rais Emmerson Mnangagwa, kiongozi wa chama cha ZANU-PF, na mhubiri anayewavutia sana watu Nelson Chamisa wa MDC. Na sasa basi tuungane moja kwa moja na mwandishi wetu mjini Harare, Omar Mutasa. Omar, hebu tuambie hali iko vipi, hamasa ziko vipi kwa sasa hapo Harare na nchi ya Zimbabwe kwa ujumla?
Kwa hakika hamasa naweza nikasema kwamba kwa vijana wa MDC Alliance, chama cha Nelson Chamisa hapa katika mji wa Harare, wanaonekana kwamba imepamba moto ukilinganisha na chama cha ZANU-PF hapa katika mji wa Harare.
Ukisema vijana wa chama cha Chamisa, ina maana vijana wa ZANU-PF hawachangamki, sio?
ZANU PF naweza nikakwambia kwamba vijijini, na wamekuwa wakifanya sana mikutano yao ya kampeni zao vijijini na wako wengi sana. Lakini hapa mjini ndio kama nilivyosema kwamba vijana ni wengi. Sasa vijana wote kila unayemuuliza anakuambia Nelson Chamisa. Hawataki kusikia lolote kuhusiana na ZANU PF. Wanafika hata kusema kwamba hawa wazee wametudanganya kwa siku nyingi sana, kwa miaka mingi sana, miaka 37, na wengine wanakuambia kwamba sisi tumezaliwa tulikuwa hatumjui mtu yoyote isipokuwa tulikuwa tunamjua huyu mzee Mugabe ambaye mwisho tumekuja kujua kwamba alikuwa na kasoro nyingi.
Kwa hiyo wao vijana, maanake inaonekana umepata fursa ya kuzungumza sana vijana, wao wana matarajio gani?
Vijana wana matarajio, naweza nikasema sana kwa upande wa Nelson Chamisa. Lakini Nelson Chamisa naweza nikasema kwamba bado ni kijana, umri wa miaka 40. Na siasa ya Zimbabwe nafikiri kwa wakati huu naweza nikasema kwamba imekomaa, bado wale wazee waasisi wa chama bado wapo. Sidhani kama itakuwa rahisi sana kwa Nelson Chamisa kuibuka mshindi katika uchaguzi huu, ingawa wanasema kwamba wamekuwa wakikaribiana sana wakati huu kutokana na hisabu zinavyokwenda.
Naam, hapo Omar umetaja kwamba vinakaribiana sana. Unadhani inawezekana kukawa na duru ya pili ya uchaguzi ikafanyika?
Hakuna lisilowezekana, lakini kama nilivyosema kwamba kwa wakati huu uchaguzi huu hautofanyika tu hapa katika mji wa Harare ambapo wapinzani na hasa Nelson Chamisa ana uungaji mkono, lakini tusahau kwamba huko nje vijijini chama cha ZANU PF kina wafasi wengi sana. Kwa hivyo hilo linawezekana, lakini sidhani kama itawezekana kwamba kuwepo uchaguzi wa kurejea mara ya pili katika wagombea hao wawili.
Shukran. Naam. Kurejea. Shukran sana. Huyo ni mwandishi wetu Omar Mutasa ambaye ataendelea kutupa yanayojiri huko Zimbabwe. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Mcheza kriketi wa zamani wa Pakistan Imran Khan amedai kuwa ameshinda uchaguzi mkuu huku washindani wake wakidai kwamba kumefanywa udanganyifu kwenye kura. Bwana Khan amesema chama chake kimeshinda na kimepewa idhini na wananchi. Kampeni za uchaguzi zimepamba moto Zimbabwe na sasa mashindano yatafikia ukingoni siku ya Jumatatu. ZANU PF ya Rais Emmerson Mnangagwa inashindana na chama kikuu cha upinzani kilichopata nguvu hivi karibuni. Muasisi wa muungano wa upinzani wa NASA nchini Kenya, Musalia Mudavadi, amesema bado anasubiri maelezo kamili kutoka kwa Raila Odinga kuhusiana na hatua yake kukutana na kusalimiana na Uhuru Kenyatta. Mapema mwaka huu Rais Kenyatta na Raila Odinga walikutana na kumaliza tofauti za kisiasa zilizozuka kati yao wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka jana. Raila Odinga aligombea urais kupitia tiketi ya NASA. Bwana Mudavadi ambaye amewahi kuwa makamu wa rais amesema Bwana Raila hakuwa taarifu mipango yake ya kushikana mikono na Rais Kenyatta, jambo ambalo lilizua mtafaruk ndani ya muungano wa NASA na kuudumbukiza upinzani katika kiza kinene. Je, NASA imetikisika kiasi gani? Swali hilo nilimuuliza Bwana Mudavadi.
Wakati huu ukweli ni kwamba NASA imetingizika. Siwezi nikadanganya na singependa kudanganya wafuasi wetu. NASA imetingizika, lakini kulingana na mkataba wetu wa NASA ni kwamba ikiwa mrengo wetu ama coalition yetu inaweza vunjika, ni lazima vyama vitatu tanzi ambavyo vimehusika na kuunda NASA vijiondoe kirasmi kupitia kuandika barua kwa Registrar of Political Parties na tena kujulisha vyama vile vingine ambavyo viko kwa NASA. Na wakati huu vyama tangulizi vya NASA, hakuna chama chochote ambacho kimeandika barua ya kusema kinajiondoa kwa NASA.
Kwa sasa, kwa hiyo nani kiongozi wa NASA?
Unajua, kiongozi tulikuwa na yule ambaye alikuwa mgombea kiti wa tikiti ya NASA, si tunaelewana hivyo?
No.
Lakini sasa katika NASA, na mimi ndio nilikuwa mwanzilishi wa NASA, kile ambacho mimi ningependa kusema ni kwamba kulingana na mkataba wetu tunasema Tuko co-principals wanne. Tunaelewana kabisa. Tuko co-principals wanne, na ikiwa kuna majadiliano tunataka tuyafanye tukiwa college ama timu moja. Huo ndio ulikuwa mpango wetu, na huo ndio mpango ambao tuliweka kwa mkataba.
Na unawezekana kwa sasa baada ya kushikana mkono au kusalimiana, hilo linaweza kutendeka kwa sasa?
Na kwa sasa Kwa sasa watu walikuwa na hasira hapo mwanzoni, lakini kwa kisiasa ni vizuri hata ikiwa na hasira unapoa kidogo, unafikiria. Na lengo langu kama mwanzilishi wa NASA ni kwamba ikiwa tutaenda njia zetu sisi wenyewe tusambaratike, basi tutakuwa tumewaudhi sana wafuasi wetu ambao walikuwa wakitusikiza tukiwa NASA.
Sasa mnaweza mkamwamini Bwana Raila baada ya kufanya maamuzi bila kukushirikisheni? Mnahisi mnaweza mkawa na huo umoja akiwemo na Bwana Raila?
Tumemweleza na tutazidi kumweleza kwamba ikiwa tunataka kwa siku zijazo na ikiwa tunataka watu wetu watuamini, ni lazima sisi wenyewe tuanze kujiamini.
Lakini tukikumbushana wakati ule Bwana Raila alipojiapisha, nyie nyote hamkuwepo na mlikuwa kundi moja NASA, sio? Lakini labda naye akaona kwamba nyie hamkuwa naye, kwa hiyo hata hili acha ajiamulie mwenyewe.
Hapana, katika yale ambayo tumekuwa tukisema, lakini ni vizuri kwa sababu umeyataja, nitasema leo. Sisi tulikuwa tumejadiliana mara kwa mara kuhusu mambo ya kuapishwa, na tulisema kwamba ikiwa tunataka tubadilishe mambo katika Kenya, ni lazima tuzingatie katiba ya Kenya. Tusijihusishe na kitendo ambacho kitakuwa kikikeuka yale ambayo sisi tunajaribu kuhubiri, kwa sababu tunahubiri kwamba tunataka tuwe wanademokrasia, tunataka tulete mabadiliko kulingana na sheria na kulingana na katiba iliyoko. Kwa hivyo haingekuwa vizuri tujihusishe na jambo ambalo halilingani na katiba, na huo ndio ulikuwa msimamo wetu.
Tukiangalia siku za usoni, una mpango wa kugombea urais?
Ndio, niko na nia hiyo. Nishaambia Wakenya kwamba wanitazame vizuri. Niko na nia ya kutafuta cheo cha urais mwaka wa 2022.
Ni muasisi wa muungano wa upinzani wa NASA nchini Kenya, Musalia Mudavadi. Ujenzi wa reli itakayotumiwa kwa usafiri wa treni za kwenda kasi inatazamiwa kuwa ni habari nzuri nchini Kenya. Lakini sehemu moja reli hiyo itakayogharimu dola bilioni 3 inajengwa ndani ya mbuga ya kuhifadhi wanyama katika mji mkuu wa Nairobi. Wanaharakati wa kuhifadhi mazingira wanasema reli hiyo ni tishio kwa wanyama na ambao ni kivutio kwa watalii kutoka kote duniani. Arnold Kayanda ana maelezo zaidi kuhusiana na reli hii iliyozusha utata.
Hii ndiyo mbuga ya pekee iliyo katikati ya mji mkuu duniani. Kwa miaka mingi wanyamapori na binadamu wameishi kwa ujirani mwema, lakini sasa binadamu wanaonekana kukaribia zaidi sehemu ya wanyama, nguzo baada ya nguzo. Njia mpya ya reli inatengenezwa kwa kuinuliwa juu ya ardhi kupitia mbuga hii, na mwingiliano wake ndani ya hifadhi za wanyama umezua ghadhabu miongoni mwa wanaharakati. Wanasema mradi huu unaharibu maliasili na tayari wanyama wameanza kuhama.
Wanasayansi wanatueleza kuwa idadi ya wanyama katika mbuga imepungua.
Wanaharakati hawa walishinda kesi mahakamani ya kusitisha ujenzi huu mara moja.
Serikali inapuuza sheria na uamuzi wa mahakama juu ya suala hili.
Government is ignoring due process and rule of law in this thing. They should do proper environmental studies.
Walitakiwa wafanye utafiti wa kina wa mazingira, wahusishe jamii na wawe na mipango ya baadaye ya kurekebisha mambo.
They should engage the public effectively. They should have plans on mitigation. Now we're telling them that we want railways.
Sisi tunasema ni sawa kuleta maendeleo, lakini wasifanye hilo kiholela.
I want to ride on the train. It's a very good thing, but they should do it badly.
Nguzo hizi zinawekwa juu sana mahususi kupunguza usumbufu kwa wanyama hawa. Kwa hiyo wale wanaoendesha mradi huu wanasema hakuna haja ya kulalamika.
We entered the national park in February.
Tuliingia ndani ya mbuga mwezi Februari mwaka huu.
This 3 months ago, when the National Environmental Tribunal vacated the order.
Hiyo ni zaidi ya miezi mitatu iliyopita, ambapo tume ya upatanishi ya mazingira iliweza kuondoa agizo la kusitisha ujenzi.
So we are in compliance with the law. The issue should be what sustainable mitigation measures are you taking to ensure that the infrastructure remains sustainable and conservation activities are also sustainable?
Tunafuata sheria kikamilifu. Hapa swala muhimu zaidi ni kujua ni hatua zipi za kuhifadhi na kurekebisha tunachukua kuhakikisha kuwa miundombinu inaendelea bila kuingiliana na uhifadhi wa mazingira.
And that is really the question.
Hatuwezi kusema hatutaendeleza nchi kwa kuwa hatutaki kugusa mbuga.
We can't say we are not going to develop because we can't.
Hili suala halijatatuliwa na bado liko mahakamani. Tetesi kubwa ni namna Kenya itashindana na jirani zake katika usafiri wa mizigo kupitia bandari zake. Njia iliyopo sasa inaunganisha bandari ya Mombasa na mji mkuu Nairobi, ambapo inakata katikati ya mbuga na kupinda magharibi. Lakini jirani yake Tanzania pia inao mpango kama huu na reli yake. Nchi hizi zinashindana kuingia katikati ya Afrika ili kudhibiti biashara ya usafirishaji rasilimali nyingi, hasa kutoka eneo la Kongo hadi bahari Hindi. Faru huyu anahamishwa hadi eneo lingine la mbuga ili kuzuia kupungua kwa idadi yao huko. Wahifadhi wa wanyamapori wanahofia shughuli kama hii itakithiri kwa kiasi kikubwa iwapo mbuga hii itaendelea kuingiliwa na ujenzi. Arnold Kayanda, BBC.
Na baadaye katika michezo, japo ni mechi za kirafiki nchini Marekani, Sadio Mane na Mo Salah waonyesha umahiri wao kwa kuipatia Liverpool ushindi dhidi ya mabingwa ligi ya England Man City. Dayo Yusuf atakuwa hapa na habari hii. Hii ni Dira ya Dunia na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na moja kwa moja kwake Dayo Yusuf viwanjani. Karibu Dai.
Asante sana Zuhra. Naam, Waafrika wanaochezea Liverpool hawakuchelewa kurejesha hadhi yao katika klabu hiyo walipojifungia mabao katika shindano la vilabu. Liverpool waliokuwa wanakabiliana na Manchester City katika mechi ya kirafiki kabla ya kuanza msimu wa ligi kuu ya England. Mabingwa hao watetezi wa ligi kuu ndio waliofunga bao lao kupitia mkwaju wa Leroy Sane, lakini mara ghafla mchezo ukageuka na kuwa Salah na Mane. Mo kwanza alifunga kwa kichwa huku Mane akifuatisha bao la pili kupitia mkwaju wa penalti katika dakika za lala salama. Tuangazie riadha ambapo wiki ijayo tunajua duru ya 21 ya mashindano ya ubingwa Afrika nchini Nigeria yanaanza na Kenya ambao ndio wanaotazamiwa kuwa wanariadha makali zaidi barani Afrika kwa sasa. Wamekuwa na misukosuko ya madai ya utumiaji wa dawa za kusisimua misuli zilizopigwa marufuku, lakini leo katika mtandao wa kijamii wamechapisha video inayoonyesha wakiapa kutotumia dawa hizo abadan kabla ya kusafiri kwenda mji wa Asaba.
To doping. No to doping. And we shall report anybody who dopes. And we shall report anybody who dopes. Thank you very much. Therefore.
Mchezo wa magongo sasa na ya wanawake, na hii leo Afrika Kusini wamejitosa uwanjani wakikutana na Uhispania katika mechi yao ya kundi la pili, lakini wamepata kipigo cha mbwa, wamelazwa 7-1. Pia walipoteza mechi yao ya ufunguzi dhidi ya Ujerumani na wamepangiwa kukutana Jumamosi hii na Argentina katika mechi yao ya mwisho ya makundi. Ni hayo katika michezo sasa, basi kwako Zuhra.
Shukran sana Dayo kwa taarifa hizo za michezo. Na hatimaye, hebu angalia video hii, japo inatikisika kweli kweli, lakini angalia. Afisa huyu utaiona sasa hivi wa Marekani ameweweseka kwa makelele akimkimbilia mtu mmoja alikuwa kwenye reli za treni. Hatimaye kelele zake zilimfikia mtu huyu ambaye hakuwa na habari kabisa kuwa treni hiyo inamkaribia. Utaona chupu chupu, unaona anampigia kelele kwamba kaa pembeni, akajirusha akanusurika. Basi yule bwana chozi linamtoka, namshukuru yule polisi, haamini kwamba yu hai.
Haya, na sisi tukomea hapa. Naitwa Dayo Yusuf.
Mimi Zuhura Yunus, mlale unono.